Lakini jambo la mwisho, huwezi ukamaliza kuhubiri bila kuongelea uzima wa milele. Maana yake injili sio injili mpaka imegusia umilele wa mtu. Kama hujaanza kuongea, yani unaongelea, ndio maana wale watu wanahubiri kuhusu magari, unahubiri kuhusu gari, unahubiri kuhusu ndoa, kitu ambacho kinaweza kaishia hapa hapa, gari likapata ajali kaharibika haribika. That's not the gospel. Gospel ni ile ambayo inagusia umilele wa mtu, the eternity of a man. Ndio maana anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele, wa milele. Hujamaliza kuhubiri au hujaanza kuhubiri kama hujagusia umilele wa mtu. Wewe utamwambia nini Dangote ambaye kama ni injili ya kupata magari, unahubiri eti kwamba njoo kwa Yesu atakupa magari, utamwambia nini Dangote? Utamwambia nini Mo Dewji? Utamhubiria nini? Njoo kwa Yesu atakujengea nyumba, utamwambia nini Mo Dewji? Ha? Ndio unaweza ukagundua kwamba moja ya kitu kinaharibu watu ni zile injili za kwamba njoo alafu utapata, njoo utapata. Kama huyo mtu hujamuonyesha kupata uzima wa milele na ukagusia umilele na baraka za milele na faida za milele, haujaanza kuhubiri. Huyo ni mtu ambaye akija akakosa gari, baada ya muda atarudi nyuma. Ila mtu uliyemuonyesha umilele, hata akaja akakosa gari, anajua kuna umilele unakuja. Sasa hivi naweza ikawa sina gari, lakini what about my eternity? Kinachofanya mtu abaki kwenye Kristo ni baada ya kuona umilele. Akiona umilele atakuwa tayari kusafa changamoto zote atakazopitia kwa sababu anaona kuna kitu kiko mbele yake. Biblia inasema hivi, Yesu alikubali kuteswa, alikubali kusulubiwa kwa sababu kuna kitu alikuwa anakiona mbele. Kuna kitu alikuwa anakiona mbele. Na hicho ndio kilifanya akakubali yote, yote aliyokuwa anapitia. Kuna picha alikuwa anaiona mbele. Kuna majeshi ya watu wengi watakaookolewa alikuwa anayaona mbele. Waebrania 12 mstari wa 2 anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Nilichokuwa nakitaka ni hicho, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Maana yake uvumilivu wote wa Yesu kuna kitu alikuwa anakitafuta. Ndio maana mtu ambaye ana kitu kikubwa anakitafuta kwenye maisha hawezi akawa mvumilivu. Hata hapa chuoni kama kuna mtu ambaye ana hii elimu anaichukua hapa, anajua kuna kitu fulani kikubwa ambacho ataitumia kufanyia baadaye, atakuwa mvumilivu. Atakuwa mvumilivu. Mtu yeyote asiyekuwa mvumilivu ni mtu ambaye ana future. Wenye future wanavumilia. Hata akutana na changamoto, wataendelea kubakia na kuvumilia.